J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Michezo bila shaka uko salama salamini. Naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni director AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Nikukaribishe twende sambamba na wakati huu tuko tayari kwa ajili ya kubadilisha habari za kimichezo. Kushoto kwangu ni mchambuzi Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data. Twende sawa. Mzee wa data.
Ya.
Uko sawa kabisa.
Mwenyezi Mungu anajalia kheri, nashukuru niko vizuri. Sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa.
Hakika.
Yes, mzee wa data, natamani tuanzie hapa. Msimu uliopita kinara wa mabao alikuwa ni Aziz Ki Stefan ambaye alipelekea Young Africans kuivunja rekodi yao wenyewe kwa mabao 71. Msimu huu Aziz Ki ana mabao 7 tu pekee. Je, Yanga watafikia rekodi ya msimu uliopita?
Kwanza umeongea la msingi, ni kweli msimu uliopita Yanga walimaliza na mabao 71 ambayo kwenye rekodi zao wenyewe tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza ilikuwa ni rekodi, kwa sababu hakuna msimu ambao aliwahi kufunga mabao 71. Tunakumbuka 2014 15 Yanga waliwahi kumaliza ligi na mabao 70 na ndio ilikuwa ndo rekodi ya mabao mengi kwa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara tangu kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza iitwe ligi kuu. Na ikumbukwe katikati hapa kulikuwa na idadi ya mechi tofauti katika ligi. Kuna misimu timu ziko 20, mechi 38 kwa msimu. Hiyo kama 2018 19, 19 20. Lakini kuna msimu kama 2020 21 kulikuwa na timu 18, manake mechi 34. Kote huko Yanga haijawahi kufikisha mabao 71. Lakini msimu uliopita Yanga walimaliza ligi na mabao 71. Ikawa rekodi yake, kwa sababu hata kwa kukumbusha, Yanga Nabi msimu wa kwanza anatoa ubingwa 2021 22, Yanga ilitoa ubingwa na pointi 74, mabao ilifunga 49 tu. Msimu uliofuatia 22 23 Yanga ilitoa ubingwa na pointi 78, mabao walikuwa wamefunga 61 tu. Lakini msimu uliopita kweli kwa Yanga yenyewe ni rekodi mabao 71. Lakini hivi sasa wakati msimu uliopita unafunga mabao 71, Aziz Ki alikuwa ameshafunga mabao baada ya msimu kukamilika mechi 30. Amefunga mabao 21 kama unavyotoka kueleza, ametoa assist 8, kachangia mabao 29 na kuwa mfungaji bora katika ligi, akawa ndio MVP, mchezaji bora katika ligi wakati Yanga ikitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, kwa maana msimu uliopita 23 24. Lakini msimu huu kweli Aziz Ki mpaka sasa kama ulivyotoka kueleza na mabao 7. Ni baada ya kucheza kwa dakika 1481 akiwa amepiga mashuti 56, 26 amelenga lango, ana goli hizo 7, ana assist 7, kachangia mabao 14. Lakini faraja tu kwa wanayanga, Aziz Ki mwenyewe wanacheza kama timu. Kumbuka mwanzoni mwa msimu wakati wa purukushani za usajili zikiendelea, Stefan Aziz Ki ni miongoni mwa wale ambao tunasema wali break news, walitoa taarifa kwa umma kuonyesha viashiria kwamba Yanga wanaenda kuwa na Prince Mpumelelo Dube kama mshambuliaji kinara. Kama unakumbuka vizuri, kuna clip ilikuwa inazunguka, anasema Stefan Aziz Ki kwamba msimu ujao ambao ni huu sasa 24 25 hatazamiwi yeye kuwa mfungaji bora, badala yake atashiriki zaidi katika kutengeneza mazingira. Mshambuliaji wao anakuja anaitwa Prince Dube, ataungana na waliopo ndio atakaofanya kazi ya kupachika mabao. Na ndicho naona kinachotokea msimu huu, kwa sababu Stefan Aziz Ki kwa takwimu tulizotoka kuzitaja, mchango wake mpaka sasa ni mabao 14, amefunga 7, assist 7. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara hivi sasa anayeongoza kwa mabao mpaka sasa wakati Yanga imecheza mechi 26 ni Clement Mzize Walid, ana mabao 13, ana assist 3. Lakini kuna Prince Dube ana mabao 12, ana assist 8. Lakini wakati huo huo ufungaji wa Yanga chini ya Mwalimu Miloud, chini ilivyokuwa chini ya Ramovic, chini ya Miguel Gamondi wenyewe, kwa msimu huu ufungaji inaelekea umegawanyika pale mbele. Yaani katikati wanafunga kutokea channel, zile channel zile, mistari ya wima ya kwenda kufunga ya ushambuliaji. Kulia wanafunga, kushoto wanafunga, kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua amefunga mabao 9 na assist 9, kachangia mabao 18. Kuna Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 8 na assist 4. Lakini nimekutajia hapa Mzize, nimekutajia Dube. Kiasi ya kwamba Aziz Ki kufunga mabao 7 na assist 7 bado haifanyi Yanga kutimiza mpango kazi wake katika upachikaji mabao. Inaongoza ligi hivi sasa, tukumbushane. Ina pointi ngapi? 70. Mechi 26. Ina mabao mangapi? 68. Mabao 68 Ni wastani wa kufunga mabao kila baada ya dakika 34 na sekunde 25. Kwa hiyo kama timu Yanga safari hii ndio inafunga zaidi kwa sababu wastani uliopo sasa ni ule unaotoka kutajia kufunga bao moja, tunasema MPG, minutes per goals. Yanga inahitaji dakika 34 na sekunde 25 kufunga bao kwa wastani hivi sasa. Msimu uliopita ilipofunga mabao 71 kwa wastani Yanga ilikuwa inafunga bao kila baada ya sekunde, ya dakika 38 plus. Leo hii inafunga bao kwa kufikia sasa mechi 26 dakika 34 na sekunde 25. Kwa unaona Yanga imeimprove sana katika ufungaji kama timu. Mchezaji mmoja Stephane Aziz Ki, sioni dalili kwamba yeye ata maintain ile status, ile hadhi ya kuwa mfungaji bora msimu huu kwa sababu ameachwa mbali mno, na ukizingatia idadi ya mechi ambazo Yanga ameshacheza. Ligi hii ni ya mechi 30. Yanga amecheza mechi 26. Mechi zilizobaki ukiangalia zichezwe 3, zichezwe 4, maana tunajua kuna masuala ya dabi, vyovyote itakavyokuwa. Sioni uwezekano wa Stephane Aziz Ki kufikia idadi ya mabao ya kuwapiku washambuliaji watu wote ambao tayari sasa hivi wameshapachika mabao mengi kwenye orodha, kwa sababu kuwa na mabao 7 ili amfikie Mzize kwa mfano ambaye ndo anaongoza, atakiwa afunge mabao 6 faster. Hapo atakuwa amemfikia Mzize, halafu afunge zaidi. Lakini akumbuke kuna Dube naye asifunge wakati anafanya hivyo, kama kuna kuwa na vita ile ya tuzo binafsi, tunasema personal accolade, yani anapambana hivyo alafu Mzize asifunge, Dube asifunge, Jasha wa Simba mabao 12 asifunge. Hiyo naiona kama ngumi. Pedro Pacome Zouzoua asifunge. Uzuri wake sidhani kama anacheza kwa malengo binafsi, utashi binafsi kama Aziz Ki kwamba awe mfungaji, kwa sababu angekuwa hivyo asingesema yale aliyosema kabla kuanza kwa msimu kwamba matarajio ni kuona kazi ya ufungaji msimu huu haitakuwa kwake, itakuwa kwa washambuliaji wao, na alimtaja Prince Mpumelelo Dube. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba Yanga hii mpaka sasa ina mabao 68. Maana imebakiza mabao mangapi kukilinganisha na msimu uliopita? Matatu. Hasa mabao matatu katika mechi zilizobaki, kwa kasi ya Yanga ya ufungaji mabao naiona ndio itafunga mabao mengi kuliko msimu uliopita. Kwa sababu gani unajua? Chris, msimu uliopita, narudia tena, walifunga mabao 71 baada ya kucheza mechi 30 za ligi nzima. Tunazungumzia dakika 2700. Msimu huu hapa tunapozungumza kucheza mechi 26, maana yake ni dakika 2340. Kwa watazamaji wako zinapatikana vipi? Mechi moja ni dakika 90. Mechi 26 unachukua 90 mara 26 unapata dakika 2340. Nazitaja hizi ili kuestablish kupata kitu kinaitwa MPG, minutes per goals, kwamba Yanga hivi sasa inafunga bao kwa wastani wa kila baada ya dakika ngapi? Ndipo ukigawanya vizuri dakika 2340 gawanya kwa mabao 68 ambayo imeshafunga, utapata kwa wastani hivi sasa Yanga inafunga bao kila baada ya dakika 34 na sekunde 25 kama nilivyotoka kueleza. Sasa kwa mechi zilizobaki, endapo atacheza mechi tatu zilizobaki, nazungumzia Namungo, nazungumzia mechi dhidi ya Dodoma Jiji, nazungumzia mechi dhidi ya Tanzania Prisons, unazungumzia dakika 270. Dakika 270 kwa kasi hii ya Yanga ya ufungaji ya kufunga bao kila baada ya dakika 34 na sekunde 25, make kwa wastani Yanga kama itaendeleza kasi hii ina mabao 8 inaenda kufunga, kwa sababu unachukua hizo dakika 270 gawanya kwa thamani ya goli moja ambao ni dakika 34 na sekunde 25, unapata mabao 8. Sijui umenielewa vizuri?
8 katika mechi ngapi?
Si nimekwambia katika mechi tatu kama inaenda na kasi hii ya ufungaji. Maana tunazungumzia mechi tatu ni dakika 270. Kwa hiyo utachukua mabao 8, ukiongeza mabao 68 waliopo itafikisha mabao 76, ambayo sio tu kwamba itakuwa rekodi yake Yanga, lakini itakuwa rekodi kwa ligi nzima kwa kulinganisha mabao kwa dakika. Tunasema minutes per goals, kwa sababu rekodi iliyopo hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara, lakini hata ukiangalia ligi kuu bora Afrika kwa misimu takriban kuanzia 2010 mpaka sasa, mimi nimeangalia hakuna timu imewahi kufunga kwa wastani wa juu wa minutes per goal, tunasema dakika zinazotumika kwa magoli zilizo chache zaidi kama walizofanya Simba 2022-2023. Simba ndo anashikilia rekodi sio tu Tanzania, katika ligi kuu zote Afrika chini ya mwavuli wa CAF katika msimu kuanzia 2010 mpaka sasa, baada ya ligi kukamilika, sio katikati ya ligi. Timu ambayo imefunga kwa kasi ya juu zaidi, yani inatumia dakika chache kwa wastani kufunga bao, ni Simba ya 2022 2023 ambayo ilimaliza ligi yenye mechi 30 kwa sababu timu 16 kama sasa, dakika 2700 ikafunga mabao 75. Ukigawanya ili upate hiki ninachosema MPG, minutes per goal, utachukua dakika 2700 gawanya kwa 75, utaona Simba kwa wastani kwa msimu 22-23 ilikuwa inafunga bao Kwa wastani wa kila baada ya dakika 36, na ndo rekodi kwa ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa daraja ya kwanza. Ni rekodi kwa ligi kuu zote Afrika kwenye mashirikisho mbalimbali kuanzia 2010. Yaani hapa ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Tunisia, Afrika Kusini, Algeria, Congo, Angola, nenda mpaka Burkina Faso ligi bora namba 27, nenda Benini, nenda Eswatini, nenda Djibouti, nenda Mali, Senegal, kote hakuna timu katika kuanzia 2010 11 mpaka sasa imewahi kumaliza ligi ikiwa inafunga kwa wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 36. Kwa Simba ndo anashikilia rekodi hii. Sasa Yanga endapo itaendeleza kasi hii katika mechi tatu zijazo nilizozitaja, dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Tanzania Prisons, itaongeza bao 8 kwa kasi hii na hivyo kufika bao 76 ambazo ukichukua sasa mechi zote ukigawanya kwa idadi ya mabao ambayo wakati itakuwa 76, itakuwa imevunja rekodi ya Simba. Lakini ikicheza mechi 4, maana nazungumzia na dabi. Unajua nimekutajia tatu kwa sababu maalum. Nasema sasa na dabi kama itachezwa. Maana hapa nimezungumzia scenario zote. Endapo zitakuwa mechi tatu iko hivyo. Ikiwa mechi 4, maana tuna dakika 360 zinakuja za mechi hizo nilizozitaja, Namungo, Dodoma Jiji, Tanzania Prison na Mnyama Simba. Kwa wastani, kwa kuangalia dakika kwa idadi ya mabao waliofunga kufikia mechi 26, maana yake utachukua dakika 360 za mechi 4 nilizotoka kuzitaja zilizobaki, gawanya kwa wastani wao wa sasa wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 34 na sekunde 25, utaona kana kwamba kwa wastani Yanga itaongeza mabao 11. Sasa 11 ukiongeza na 68 walionayo, tunazungumzia mabao 79. Wow. Hiyo itakuwa balaa sasa. Hatari, kwa sababu itakuwa mabao mengi zaidi ambao ni rekodi, itakuwa imevunja rekodi ya rekodi. Kwa hiyo kwa kasi iliyopo sasa ya Yanga, licha kwamba Stephane Aziz Ki amepunguza idadi ya mabao aliyofunga kwa kiasi kikubwa, lakini kwamba Yanga kwenye uchezaji wake haitegemei mtu mmoja, mchezaji mmoja kufunga mabao mengi, bali mabao yamegawanyika. Ndio maana unaona Mzize mabao 13, Dube mabao 12, 25, Pacome mabao 9, 34, Aziz Ki mabao 7, 41, fasta fasta hapo sijamtaja Max mabao 4, 45 hiyo kwa haraka haraka katika mabao 68 au wote wa mbele. Baka beki huyu mimi nimetaja hapa tu wa mbele hapa. Kwa hiyo wanafunga sana kama timu, lakini sio kwa mchezaji mmoja mmoja kama Stephane Aziz Ki ambaye majukumu yake akiwa kama mchezaji anayecheza nyuma mshambuliaji kinara, amekuwa akishiriki zaidi katika mipango ya ufungaji ambao wafungaji ni kina Dube, kina Mzize. Nadhani nimejaribu kujibu vizuri kwamba Yanga hii inafunga zaidi kama timu, na endapo kasi hii inaendelea katika mechi hizi zilizobaki inaweza ikafunga mabao zaidi. Na kukumbusha hizi mechi tatu nilizozitaja, mechi dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Tanzania Prisons, kwenye mzunguko wa kwanza hizi mechi hizi walipocheza nao walifunga mabao 10, hawajaruhusu bao. Kwa kukumbushia tu, sababu Namungo alifunga bao 2, Dodoma Jiji waliwafunga mabao 4, Tanzania Prisons waliwafunga mabao 4. Mabao mangapi hapo? 10. Ukiweka na mnyama kwenye mzunguko wa kwanza Yanga walishinda 1-0. Lakini mechi ya dabi ikichezwa ni 50-50, sio? Lakini ikitokea wakaendeleza kile kile, maana Yanga bado hapa kila scenarios hizi naona ina uwezekano akafunga mabao mengi kuliko ya msimu uliopita ambao ni mabao 71, hata kama mfungaji hata kuwa Stephane Aziz Ki, kwa mujibu wa swali lako.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.